Kuchukua na kurudisha fomu ni jambo moja, lakini kupenya katika mchujo na kuwa kati ya watu watatu watakaopigiwa kura za maoni na wajumbe ni jambo lingine. Hilo ndilo linalowaweka matumbo joto maelfu ya makada wa Chama cha Mapinduzi CCM waliochukua fomu kuomba ridhaa ya chama hicho kuwania nafasi za udiwani, ubunge na uwakilishi Zanzibar. Kwa mujibu ya watiania hao, mchakato unakuja na matokeo ya majina matatu ndiyo unahofiwa zaidi, kwa kuwa vikao vyake vinahusisha mamlaka za juu za chama hicho ambazo aghalabu ni vigumu kuzifikia wala kuzichezea kile wanachokiita sarakasi ukilinganisha na wajumbe. Hofu na wasiwasi zaidi unatokana na kile kinachoelezwa na watiania hao kuwa makada wengi wenye sifa stahiki wamechukua fomu na viongozi mbalimbali wa chama wamekuwa wakitoa msisitizo wa miiko na imekuwa vigumu kuwatabiria iwapo wanamhitaji nani. Kutokana na hofu hiyo ya kutorudi majina, baadhi wamefikia hatua kuwafuata hadi wakuu wa mikoa kuwashawishi kuwa watawapatia chochote kitu ili watumie nafasi zao kujaribu kuwashawishi wajumbe wa kamati za siasa. Mfano hai ni picha mjongeo kwenye mitandao ya kijamii inayomuonesha mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha akizungumza mbele ya viongozi wa serikali na vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi kuhusu kushawishiwa na watiania. Amedai kuna wagombea wa kisiasa wamekuwa wakijaribu kumshawishi kwa fedha ili awezeshe kushinda katika kura za maoni kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025, akiwatolea mfano watatu wawili bila kutaja majina yao na nafasi walizotiania. Namnukuu, juzi watu wawili walikuja ofisini kwangu, dada yangu namheshimu mno, anasema anakuja kujitambulisha, anaona anisalimie. Nikasema karibu sana, lakini nagombea. Akanipa shilingi milioni 5. Ya nini sasa? Siwezi kuja kukusalimia mkuu wa mkoa halafu nikakuacha hivi hivi. Nilimjibu ukija vizuri, lakini umeharibu. Nikamuuliza hata nikaichukua nitaifanyia nini? Wewe unaongea na mwenyekiti wa mkoa vizuri, katibu wa mkoa, kwa hiyo wenye kamati ya siasa pale utawashawishi. Nilimuomba atende matendo mema kama mtu wa Mungu, alisema Paul Chacha. Hofu za watiania nazo zinakuja katika kipindi ambacho kamati za siasa Julai 4 mwaka huu zilianza vikao vya mchujo kwa majina ya makada hao kwa ajili ya kupendekeza na mamlaka za juu. Kamati za siasa za wilaya katika maeneo mengi zilihitimisha shughuli za usaili kwa wagombea ubunge na udiwani. Hatua inayofuata ni ngazi ya mikoa kuanza Julai 9 na 10 ambayo vikao vya kamati ya siasa za mikoa zitafanyika huku vikiwa na kazi ya kuteua wagombea wa udiwani na viti maalum wasiozidi watatu watakaopigiwa kura za maoni na wajumbe. Pia kamati za siasa ziliwajadili wagombea wa ubunge na uwakilishi kutoa mapendekezo kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa Tanzania Bara na kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Zanzibar kwa upande wa Zanzibar. Vikao vya kamati ya siasa vitaendelea kwa ngazi na tarehe tofauti tofauti. Mwisho ni Julai 17 na 18. Sekretarieti ya halmashauri kuu itaketi na kuhitimishwa na kamati kuu itakayoketi Julai 19 kutoa orodha ya majina hayo matatu katika jimbo na nafasi ya viti maalum. Vikao hivyo kwa ujumla wake vitakuwa na kibarua cha kujadili majina ya makada 5475 wanaotaka ubunge na uwakilishi kwa maana ya bara na Zanzibar. Hofu hiyo itawakabili watiania zaidi ya 15,000 wa udiwani. Hata hivyo, CCM kupitia katibu wake wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla kilishaeleza kamati ya siasa kutenda haki na zisionee watu katika vikao vya mchakato na mchujo kwa watiania walioomba kugombea udiwani, ubunge ili kupunguza malalamiko na manunguniko. Namnukuu, kamati za siasa za mikoa kwa ratiba ya chama zitaanza kukaa Julai 9 mwaka 2025 kuanza kufanya uteuzi wa mwisho wa wanaomba nafasi za udiwani, lakini uwakilishi na ubunge uteuzi mwisho utafanywa na kamati kuu Julai 19. Katika uteuzi huo tutapata wagombea watatu kwa namna wanawake walivyotokeza, tutazingatia jinsia, alisema. Makalla alisema mchakato wa mwisho waliotaka udiwani utafanywa kwa ngazi ya mkoa, lakini kwa uwakilishi na ubunge wa kamati kuu chama hicho itafanya uteuzi. Namnukuu, wakati wa shughuli hii kamati ya siasa zitaendelea na haki, mgombea apatikane kwa kuzingatia sifa na uwezo, wale wenye orodha wasiweke kando ili kupunguza minong'ono, alisema. Makalla alisema ni muhimu vikao vyote kwa vya mchujo na uteuzi vitende haki kwa makada wote, wasionewe na fitina na majungu. Tukatende haki, Tuteue watu kwa haki, tusionee mtu tunapokwenda kwenye uchaguzi. Mtu tuna mengi ya kusema ikiwamo ilani, lakini yote yananogeshwa tukiwa na wagombea wazuri.